Lakini Moi aliwahi kusema Afrika wanalaana, kwa sababu ukienda kanisani watu wanagombana, ukienda government wanagombana, ukiwa hata kwenye cabinet ya dunia wa Afrika hawamo. Sasa tunakuja kwenye swali la msingi. Anayekupa dawa alitakiwa ajue, lakini yeye kaelezwa, sawa. Lakini waliomueleza sio wajinga, wametengeneza mashine yenye kikomo cha kuangalia. Ile mashine ina kiwango cha kuangalia. Sasa yeye hawezi kusema tofauti ya ile mashine inavyomuongoza. Mashine ikisema bwana iko chini ya 20, haina uwezo wa kwenda chini ya 20 kusema. Sasa mtu mwenye akili atafanya hivi, kama nimetumia dawa miezi 6, wametoka kwenye kiasi fulani kiasi fulani, sasa atapiga hesabu ili kumaliza. Sasa swali linakuja, je, wamekwisha na kula dawa za nini? Huu ni uelewa wa mgonjwa kumuuliza anayempa dawa, mwenzangu, nakula dawa za nini na virus sina? Linakuja swali sasa, na hilo swali mimi niliulizwa na waziri. Aliniuliza Msigwa, wataalamu wangu wananiambia virus wakiisha sio kama wameisha, wanakuwa wamevaa gamba, then baadaye wanashuti na mtu anapoteza maisha. Nikamtazama, sio nijua ni waziri, nikamjibu hivi, umekuwa mpiga ramli? Akaambia kwa nini? Akaambia unaongea mambo ambayo hayana maana, ni swali la hovyo. Haya maswali, kwa sababu ramli ni lugha ya Kiarabu, tafsiri yake ni dhani. HIV iko ndani ya damu na damu ndiyo ina kopi kwa sayansi yenu, ambao mimi sio muumini wa sayansi hiyo, ina kopi ile taratibu, na kipimo cha kwanza kinatakiwa kionyeshe ishara kama mwili umetoa antibodies zinazokuja kuashiria kwa mtu huyu ni positive. Lakini kipimo cha pili kinatakiwa kiangalie wingi wa kinga za mwili. Kipimo cha tatu kinatakiwa kiangalie mzigo uliokuwa ndani ya damu ambao wenyewe wanaoita viral load. Sawa. Sasa ni kipimo gani kingine kinachokuonesha wewe kuwa virus wamevaa gamba? Hakuna. Lakini wanashindwa kusema ukweli. Lakini ndio sera, kwa sababu aliunda hiyo TACAIDS alikuwa rafiki yangu sana, na ndio sera ilivyo. Brigedia Rupogo hata wakati ana staff aliwataka